Yep, Rick Empire. You can call me Daddy Handsome. Interview Day ndo kipindi ambacho nakupa, au sio bwana? Bala lako nazidi kulisogeza mbele, tuchome mahindi kwa tochi ama nini bwana? Leo tuko na yule mwanadada ambaye cha kwanza na kwanza nataka kabla tujapigania story yoyote ile nikufahamishe kwanza, kuna chakula kimoja ambacho ni muhimu sana, hata wanandoa wengi wanapenda kukitumia. Unajua ni chakula gani hicho? Ehe, yale mambo ya pepe kambanji kanjibae. Yote leo ni ndani. Don't forget to subscribe kipindi hiki hapa kwenye YouTube channel, unaandika Rick Empire, unadondosha pale subscribe, unaweka alama ya kengele, mambo yote yanakuwa shwari. Kila update ambayo tutakuwa tukiiweka basi kwako itakuwa inakufikia. Usisahau Pro Digital Pix Production pia unaipata YouTube, lakini Rick_Empire Instagram, nyuma ya kamera Gaddafi_photograph anakuwa anafanya vizuri. Pili, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama umeanza kuogopa wakati uko na furaha zote?
Hapana, siogopi.
Uko fresh kabisa.
Niko poa kabisa.
Hebu waambie kwanza watazamaji, pengine mimi tu nimeropoka Pili afu kumbe labda wewe ni mwakilishi. Waambie wewe ni nani, unafanya nini? Karibu sana, it's your time mama.
Kwa majina naitwa Pili Moshi, ni mjasiriamali ambaye nahusika na mambo mawili, decorations za ndani na pilipili.
Eh bwana ni kutoka ule Moshi.
Msukuma.
Wacha, noma sana. We get proud for that. Mimi nilikuwa najua tu habari ya pilipili, lakini kumbe kuna unafanya decoration. Hii decoration how? Watu unawafanyaje hii kitu?
Decoration kwa mfano material ambayo watu wanayatupa, kwa mfano kama chupa hizi za maji, mifuniko, penseli za watoto wanazochongea shuleni. Mimi nafanya decoration, naweza nikaweka wall decor ndani ya kupamba ndani, ya kupamba ofisini, chupa za wine hizi mnazitupa, mimi nachukua natengenezea vessels za kuwekea maua ndani, kupambia maofisini ya.
Imekuwa ni career kwa watu wengi, wakishamaliza kutumia vitu kama hivyo hapo, chupa za wine, chupa za plastiki wanakuwa wanazitupa, lakini sasa hivi imekuwa ni mali kwa wengine. Ulisomea ama ni kipaji?
Kipaji.
Wacha.
Nimesomea mifugo na kilimo.
Noma sana, lakini kutoka mifugo mpaka kwenye chupa za kufanya decoration. Ametisha sana. Na pilipili ilikuwaje?
Pilipili cha kwanza kabisa ni kitu ambacho pia nimekisomea na maana nakijua vizuri, kwa ni nutrition nimesomea, kilimo pia inahusiana na pilipili pia. Sasa mi idea ya pilipili nilikuwa sina kabisa. Kuna siku huku Dodoma tuendaga mnadani kula nyama, nilikuwa sijui kufika kabisa. Nikaa siku nimeenda dada yangu, nilipoenda nikakuta kuna kachumbari, wanatengeneza kachumbari, nyanya, vitunguu. Sasa kwa ile mtu akiangalia kwa mtu ambao ana yaani wengine wanaogopa labda una matumbo mabaya kwamba nikila hii naweza nikaumwa tumbo, au nikila hii nikawaza watu wakawa nakatakata ile kachumbari, nikasema hapa kuna fursa. Hivi nikitengeneza pilipili nikapaki kwenye package nzuri, nikaweka lebo vizuri, sitauza. Kweli Jumamosi ijayo nikaenda kibiashara. Jumamosi iliyoisha nienda kwa kula nyama.
Mambo yakawa poa kabisa.
Yes. Jumamosi ijayo nikaenda kibiashara, nikaanza na mtaji wa 12,000. Nikanunua package zinauzwa pale karibia na CCM pale. Nikanunua na stika, nikatengenezesha stika. Nikaenda na pilipili, kweli zikakubalika, yani mpaka nikasema kwa nini nimeenda na ndogo. Kweli ina maana ikawa ni mazoea, Mungu alivyo mkubwa. Kuna masupermarket baadhi walipenda pilipili kule, kuna watu ambao waliniunganisha na supermarket wakazichukua. Alpha pale ipo, Mama King, MB supermarket, maduka ya chako chako pale unazipata.
It's a great thing. Na mimi nimefurahi sana kuona mwanadada mjasiriamali ambaye amechangamkia fursa yake. Mpaka sasa hivi wakati unaanza ulianza na pilipili 12 za mtaji wa 12,000. Mpaka sasa pilipili zinakuingizia shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku ni, kwa wiki kwanza natengeneza pilipili 100. Na maana naweza nikaongea labda kwa pilipili 50 nikiuza kwa siku naingiza 150,000. Na maana kwa pilipili 100 na 300,000. Kwa Mungu akisaidia zikaisha. So unajua tena biashara.
Sije mkamkaba. Hii hapa ni biashara yake ambayo ameianzisha. Kwa hiyo simuone dada yuko mtaani ana hang nini, ukajua ehe. Tunaona una damsh kinoma noma. Kwa wiki 150 ikiendelea mpaka 300,000. Vazi lako la gharama sana ambalo uliweza kulinunua kwa kutumia biashara yako hii ambayo unaifanya, pilipili pamoja na decoration, ilikuwa shilingi ngapi?
Yaani kwenye swala la nguo inakuwa yani basi yani kwanza ninajali biashara yangu, sijali kwenye mavazi kabisa, kwa sababu bado sijawa yule Pili ambaye najitaka mimi kuwa. Na vazi langu kubwa ambalo nimenunua ni t-shirt za pilipili zangu, niliziprint nikawapa kwa watu ambao wanauza na mimi. Yani ndo vazi ambalo linahusiana na biashara yangu ya pilipili.
Yes.
Kwa hilo ndio lilichukua nafasi kubwa sana kwenye biashara yako.
Yes, kwa sababu ni kitu ambacho natengeneza, yani natengeneza kitu ambacho Pili ni nani. Kwamba nikivaa, yule ni tofauti na mtu aliyovaa nguo ya kawaida, kwamba naenda kuuza pilipili, lakini mimi nikionekana natambulika. Okay, Pili Pepper. Na maana ndio maana ile vazi nilinunua kutokana na biashara ya pilipili, na ile pilipili sifanyi kwa sababu ya kununua vitu labda nguo sijui nini, kwa sababu ijikuze yenyewe ili nifikie ninapotaka kufikia.
Tulisikia skendo kati ya Pili na MC Pilipili. Iko vipi?
Skendo?
Ya, kwamba ndo baby mama nini. Aha, tukiwa tunadondoka pale kati, tukimaliza kufanya kazi ya MC, afu anadumbukiza na pilipili pale kati ili watu waje kumuungisha baby drama. Ilikuwa na ukweli?
Hapana.
Haina ukweli kabisa.
Hapana, mmemsingizia kaka watu.
Lakini kwani sasa hivi akija nini haiwezekani?
Haiwezekani kwa sababu Ima ni kama kakaangu na namheshimu kama kakaangu. Sema tu majina MC Pilipili na Pili, lakini hakuna chochote kabisa.
Hakuna chochote Leo hii umeletewa Ben Pol, pale kuna Mr. Blue. Unaambiwa uchague mmoja wapo ambaye atakuwa ni wa kwako. Yupi atakuwa the rest of you? Imekuacha hoi
Sana.
Yupi atakuwa the one eh? Au hamna hata mmoja yani?
Yupo.
Yupo.
Hayupo. Napenda kama wasanii tu, lakini sio kwamba atakuwa wa kwangu, hayupo.
Hayupo. Ni lazima sasa uchague mmoja.
Au Mr. Blue.
Kwa nini sio Ben Pol?
Mr. Blue mimi nitangia udogo, yani napenda mimbo yake, napenda na ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia tangia zamani, alafu ni mtu ambaye hashuki kunichati tangia namjua.
Okay.
Yes.
Changamoto ambazo unakutana nazo kwenye pilipili ama kwenye kufanya decoration ni zipi na unakabiliana nazo vipi hizi changamoto?
Changamoto nakutana kwanza kwenye decoration ni customers. Kwamba unajua watu hawajui kwanza asili yao, yani hatujui wengi asili yetu, kwamba mzungu anachukua vile vitu vilivyotupwa anavitumia kutengeneza material tunayokuja kuyanunua sisi. Lakini mtu kama mimi nikichukua kile kitu nikakitengeneza kama vessel, kama nani ya maji mifuniko, nikatengeneza chupa vessels ya kuwekea maua, mtu aamia sema huyu, unajua ile anataka kile kimetoka China sijui.
Kimetoka mbele.
Yes, yeah, hiyo changamoto ni kubwa, hiyo ipo. Pia ni ya msimu. Alafu pia ni ya kwenye mtandao zaidi, kwa sababu mimi sina ofisi. Ina maana labda mtandao nimeposti, mtu kapenda nimtumie mkoani. Pilipili changamoto kubwa, cha kwanza changamoto nilionao kubwa mimi sasa hivi ni mashine. Orders zinakuwa nyingi, alafu kitu ninachotumia mashine natumia ni yani ni ya kawaida. Sina ile mashine kubwa ambayo naweza nikasaga mzigo mkubwa kwa wakati mmoja, sina. Na pia changamoto nilionao kubwa kwenye pilipili ni mashine. Pia na kusambaza kwenye mikoa ya.
Una imagine sasa hivi Pili huyu ameanza hii kazi. Kwanza ina miaka mingapi toka umeanza pilipili na decoration?
Pilipili ni decoration ina kama miaka 2, alafu pilipili ina kama miezi 6 hivi. Yes.
Baby drama nini yupo yule wa kuvimba naye nini kitaa?
Yupo, sio baby drama.
Ah, huyu ni baby kaka eh? Au ni husband kabisa?
Yes, husband.
Inakuwaje maisha yako ya ndoa au hata kama hayajafikia ya ndoa, mahusiano yako wewe na biashara yako, kwa sababu inakufanya unakuwa busy most of the time, unafanya decoration huku pilipili na nini, inakuwaga vipi, unaihandle vipi kwako?
Cha kwanza mtu nilionaye ni mtu ambao ananisupport sana sana sana. Yaani sometimes natoka ofisini nimechoka, anakuta ametengeneza labda vitu vya kwenye pilipili, labda spice zile, kisha nitengenezea. Amba ehe, nimekumalizia, malizia tu pilipili hapo changanya. Yaani mtu ambaye yani nashukuru ananisupport. Yes, ananisupport sana.
Unahisi ni kitu gani haswa labda wewe pengine mtu leo hii akitokea aseme okay, mimi nimependa kazi ya anaofanya Pili na pamoja na product zake, unahisi kitu gani ambacho labda ungependa leo hii akisema, au sponsor yoyote tu akitaka kufanya msaada kwako akusaidie kwa kipi haswa?
Cha kwanza kabisa mashine.
Mashine ya kutengenezea pilipili au ya kufanya vifungashio vya pilipili?
Mashine ya kutengeneza pilipili, kwa sababu ya vifungashio ninayo tayari, ya kuweka seal tayari nishanunua. Yaani ni yaani kilichobakia mimi kuwa sana naitwa Pili, labda Pili Pepper na baka na kiwanda kidogo, ni mashine tu.
Okay.
Yes.
Matarajio yako baada ya miaka 5 ni nini haswa kutokana na biashara ambayo unaifanya, au pengine unawaza kufungua biashara nyingine hapati na hizi ambazo uko nazo sasa hivi?
Matarajio yangu kwenye miaka mingine baadaye nije niwe na niseme na kiwanda, sababu nafanya production, na hiyo production itakuwa ni pilipili, itakuwa kuna vitu vingine, lakini pilipili itakuwa The best, afu itakuwa ina types zake kama bilimbi chill, embe chill, ukwaju hivyo. Pia na zabibu kwa sababu nitumia zabibu kwa sababu nipo Dodoma na Dodoma ni mji mkuu na ni zao mama Dodoma.
Zao mama.
Nikaona kwa nini watu hutumie kwenye wine tu, kwa nini mimi nisitengeneze kitu ambacho kitakuwa ni tofauti kabisa na wine, ni tofauti kabisa na bites. Nikaamua nitengeneze pilipili ya zabibu.
That's great sana. Tunaona the burgers, tomatoes, the burger chili sauce, au sio bwana, ivory chili sauce, lakini leo hii tuna pilipili pepper. Ni pilipili moja nzuri sana. Nimeona hapa iko hapa bwana. Ah, noma sana. Hii pilipili hata mwenyewe nishai kuitumia. Ni pilipili moja tamu sana, yani naipa promo kwa sababu ni amazing. Unaweza ukala hata bila kuweka mboga nini. Ila kama una vidonda vya tumbo weka mbali na watoto. Kwa hiyo baadaye hapo na hapo tunaweza tukaja kumkuta bidada yuko kwenye high pitch, high level. Tusisahau kuwa support kwa sababu tunaamini kuwa kazi yoyote ikiwa na supporters wazuri basi tunaweza kufika mbali. Alafu pia hata ukiwa naye kijana, kama una cha kwako cha kufanya, kifanye, usijiogope. Ndo maisha ambayo tunatakiwa tuamke nayo sasa hivi. Kazi kwanza, mengine weka baadaye. Sister, mimi narudi kwako tena. Sister Pili Pili Pepper. Ah, noma sana. Watu wanataka kukutafuta Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, kwako wewe unapatikana vipi?
Kwa mambo ya pilipili, jina nayotumia Instagram ni pilipepper_. Kwa decoration natumia Pili Interior Design. Yes.
Kipi ni starehe yako kubwa sana kwenye maisha yako? Tunajua sometimes people wanna get time to rest. Sio kila muda utakuwa unatengeneza pilipili, utakuwa unafanya decoration. Starehe yako kubwa ni nini?
Starehe yangu kubwa sana kulala.
Usione ana mwili, ukiwa unalala na mwili wenyewe unajijenga, au sio bwana? Unaongeleaje kwa wale wa sister ambao unaweza ukakutana naye asubuhi, yani yuko chakari, kalewa mbaya, ajielewi yani. Inakuwa vipi kwa watu kama hao?
Kwa watu kama hawa, cha kwanza tuangalie kwa njia tu plan A na plan B. Labda yeye ana stress au ndo style yake kama nilivyosema mimi kulala, kwa sababu sionekani niko tena nimelala, lakini yeye anaonekana kwa sababu anapenda pombe. Na maana kuna mawili, kuna stress na hivyo labda ni hobby yake. Na maana cha kufanya ni kujicontrol. Ajicontrol ni kwamba hawezi yani asionekane kwa jamii ni tofauti. Ya, hawezi kucontrol nani zake.
Unahisi kunywa pombe kupitiliza ni njia sahihi ya kuondoa stress kichwani?
Hapana, kwa sababu pombe ukinywa stress zinaisha pale pale. Ikiisha tu stress zinarudi tena, maana sio njia. Njia ni kupambana, utafute pesa. Ukishakuwa na pesa, stress zinakuwa sio nyingi kivile, kwa sababu unakuwa una majukumu. Kwa nini yani nifanye nini nipate nizidi kupata hela nyingi, nisianguke nilipo. Na maana unakuwa na stress za kutafuta tu hela, hizo stress nyingine
Zinakuwa zinapotea.
Yani zinapungua. Hela zinakupa, inakufariji. Mimi hela inanifariji. Yani mimi nikiwa na stress nikipata tu hela ni sina stress tena.
Noma sana. Ukiwa na hela stress za nini? Ni mtu gani ambaye alikuinspire kufanya biashara yoyote ile ambayo ukiwa ukimwangalia unasema wow, one day I wish kuwa zaidi ya yule?
Mtu aloni inspire mimi kwanza ni rafiki yangu anaitwa Jofinai. Huyo rafiki yangu ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza pilipili. Alafu pia ana kampuni yake ya mambo ya ujenzi. Jofinai ni mtu, yani kwanza ni dada ambaye ana roho nzuri sana. Hiyo ni kwenye pilipili. Alafu ni mtu ambaye kipindi nataka kufanya pilipili kwa sababu nikasema ni rafiki yangu na mimi nataka nifanye pilipili, kwa nini simfuate nikamuelezea? Nikafanya kama mimi nipata idea mnadani 1 2 3. Akawa akaniambia go ahead fanya, mimi hivyo. Akanipa moyo sana, ambao ni mtu tofauti kabisa, kwa sababu mwingine anakuambia hivi, oh mimi nafanya sijui ni unajua zile tunaoneana wivu wanawake. Lakini Jofina alinipa nani sana, alikuwa malkia wa nguvu mwaka jana. Mwaka jana, yes. Mwaka jana, mwaka huu kama sikosei, mwaka huu sijui mwezi wa 3 alikuwa malkia wa nguvu.
Hongera sana kwa
Pia kwenye decoration aloni inspire pia ni anaitwa Omega, dada yangu. Omega aliniinspire kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda mimi nifanikiwe. Yeye alikuwa aishaanza muda mrefu mambo ya decoration. Sasa kuna muda ilifikia akaniambia mdogo wangu kwa nini usifanye? Akawa ananifundisha. Of course ukifundishwa, ukiwa unakipenda kitu, sio lazima usubiri ufundishwe. Nikaa nasoma na mimi mitandaoni. Yaani mimi bando langu situmiki kwenye umbea, sijui nini, no, no. Nasomaga sana. Na ni vitu ambavyo vinaniongezea knowledge pia.
Sio umbea tu, ukidownload bando, baby sina bando, unaingia umbea. Temana nayo, pata elimu. Somo gani ulikuwa ulipendi sana shuleni?
Hisabati.
Oh my God. Kwa nini hisabati?
Hata sielewi. Somo nilikuwa nafeli, nilikuwa najitahidi kusoma ila nafeli.
Haupendi hisabati, lakini vitu ambavyo unavifanya vinahitaji mahesabu pia. Sasa inakuwaje upendi hisabati afu sasa hivi unaiapply kwenye vitu vyako?
Yaani kila napoenda nakutana na hisabati inabidi tu niipende, lakini sio kwa silipendi mimi hisabati.
Okay, kwa kumalizia unawaambiaje wabidada kama wewe, warembo wazuri, lakini pengine labda hawajui nini wafanye, au pengine wanaweza wakawa na kitu fulani lakini wanaogopa, wanaishia kufanya kazi zingine ambazo hataki kuzitaja na sio nzuri pengine kwa upande mwingine. Wewe unawashauri nini?
Wadada, cha kwanza, wadada kama sisi wadada, yani tunatakiwa kwanza tujitambue, cha kwanza, afu cha pili tuwe na cha kwetu ambacho tunaweza ukajitegemea wewe kama wewe. Sio unaweza eti ukawa na fiancé uko na kila kitu, baby, baby. Ni kitu ambacho hakipendi kwa wanakuchoka haraka. Lakini ukiwa na kitu cha kwanza, akili yako, mawazo yako ndo mtaji wako. Sio mpaka eti upewe pesa au uwe na mamilioni ndio uweze kufanya ukawa mtu mkubwa. Wengi wanaanza na ice cream tu, lakini sasa hivi wakina Bakhresa huko nini, umeona? Na mamdada kama mdada, cha kwanza ni kujitambua, kujiheshimu na kuheshimu mawazo yako na yani nakuwa nani kuthubutu, yani kwamba usiwe muoga, kwa sababu uoga huwezi kufika popote. Jitambue, thubutu, yani kwamba hichi kitu nakifanya nataka nifike kule. Yani kufuka mimi mtu akiniona mnadada anasema huyu dada, huyu dada anafanya kazi pale, umenielewa? Huyu dada anafanya kazi pale jamani. Afu anauza pilipili. Kwa sababu mimi najua nataka nifikie wapi. Lazima nianzie huku chini, sababu huwezi ukafikia tu papo, huo ni uongo. Ndio maana hivyo ni kwanza kujitambua, kujiamini, pia na kutumia mawazo yako kuwa mtaji wako. Yes.
Ni mawazo mazuri sana ambayo dada Pili ameweza kukupa wewe, msichana kama yeye, mdada kama yeye, mama wa kesho, mama wa taifa la kesho. Leo kuna kitu fulani hivi nimeweza kukipata kipya kabisa ambacho na imani hata wewe ambaye unaangalia kipindi hiki hapa unaweza ukawa umejiokotea na wewe cha kwako kipya cha kuweza kufanya maisha yako yakapate kwenda mbele. Namba zako za simu, labda pengine wengine wamesahau Instagram na nini, lakini unaweza ukadondosha namba za simu au kuna group WhatsApp. Maana siku hizi biashara hizi zinakuwaga na mapage hadi WhatsApp, yani kwamba ukitaka pilipili chap kuna group WhatsApp nini watu wanaweza wakapata. Emo ndo fursa hii mama.
Group sina WhatsApp, lakini kuna magrupu ambao wanaposti kama Rahawa hawajui sana group lake, na mimi ni mule huwa naposti biashara zangu. Ila kwa namba ya simu mtu akihitaji pilipili, akihitaji chochote kama decoration, napatikana 0674 44 42 04. Yes.
Hiyo ni namba ya kazi na sio namba ya usumbufu. Noma sana. E bwana Pili, mimi nakushukuru sana. Tumekuwa pamoja sana jamani. Leo tulikuwa na Pili Pepper. Hii ni pilipili pepper. Yaani hapa kuna jina lake, alafu pia ukila unawashwa unatoa machozi, vyote unavipata hapa. Tulisahau shilingi ngapi kwa mfano kama hii mtu akiwa anahitaji?
Hii kwa jumla ni shilingi 1500, ila kwa rejareja ni 2000. Alafu hii ni grapes chill, kuna aina nyingi, lakini aina nilokuja nayo leo ni aina ya zabibu. Ni sweet chill, kuna hot na sweet. Hii ni sweet.
Hiyo hot sasa hiyo. Ukila ndio mdomo unababuka au?
Hiyo hot wanasema hadi inaongeza nguvu za kiume.
Noma sana, mimi nitahitaji zote hizo. Hot, sweet, yani nikiwa nagonga ni vyote vinakuwa fresh. Au sio bwana? Ni mpaka next time, usisahau kusubscribe kwenye Rick_Empire. Hiyo hapo unaingia unafanya yako pale, alafu unakuwa unafanya vizuri sana. Nimshukuru sana behind the camera yupo Gaddafi mtu mbaya, anaendelea kutufanyia vitu vizuri. Bala lako unalisogeza mbele, hamzako unabaki nazo mpaka next time. Hatuwezi kujua tutakuwa na nani, labda wewe guest unaweza ukaniletea mtu muhimu na mzuri ambaye anaweza kukusaidia pia hata kimawazo. Mpaka next time, check it out.